Shwaboy Babu Kaju yuko hapa pamoja na kocha Cedric Kaze wakielekea pale Mali kwenye mchezo dhidi ya Real Bamako.
Salama, vikoje?
Coach, vipi hali? Salama.
Basi tufanye swali moja basi, mbona na mwe mmekaa basi mpaka asubuhi bana.
Pole coach.
Mwalimu, mnakwenda kwenye mchezo Mali dhidi ya Real Bamako. Mchezo hapa nyumbani mlifanya vizuri sana dhidi ya TP Mazembe. Nini ambacho wananchi tarajie kuelekea mchezo dhidi ya Real Bamako?
Nikizani kitu cha kutegemea ni kutia nguvu zote juu tunajua kama ni mechi tunaweza kuita kama hizi mechi mbili ni mechi za tunaamini kama zitakuwa decisive kwa hatima ya kwetu. Sasa ni mechi zenye tunatilia nguvu, tunaenda na tahadhari kubwa na tunaamini kama tuna uwezo wa kufanya kitu kizuri juu tuangalie kama mbele panaweza kuwa vizuri.
Uhitaji wa alama tatu kwenye mchezo huu ni mkubwa kiasi gani?
Nikizani ni tukumbuke kama ni mechi ya away, ni kweli tunaenda kucheza tutafute alama tatu, lakini tujue kama ni mechi, tuna michezo miwili pia, tuna wengine mchezo wa hapa, lakini tunaenda kufanya nguvu zote kwa kusema tutafute hizo alama tatu, kama haziwezi zikapatikana tutafute angalau alama moja, lakini tutacheza kabisa kwa kutafuta alama tatu za hiyo siku juu tunajua kama tukizipata zitatuweka kwenye mazingira mazuri.
Mwalimu, Real Bamako ni timu ya aina gani?
Real Bamako ni timu yenye sio timu mbaya, ina timu vijana kasi, wana spidi. Tumewaona hata siku ya Mazembe hata walifungwa goli tatu zote zenye zimetokea kwa mpira kutengwa. Sasa wakaenda wakagawa na Monastir, na Monastir imeenda kusawazisha bado dakika 10 mechi ishe. Sasa sio timu ya kubeza, ni timu ngumu na imefika kwenye hatua hii, ni kusema kama ni timu nzuri na iko kwenye uwanja wao, lakini na sisi tumejipanga kwa kusema tuhakikishe tunafanya vizuri.
Mwalimu, tunamalizia mwalimu, tumesikia maoni ya mashabiki na wanamichezo wengi, kila mtu anaelezea hisia zake kuelekea michezo hii ya kimataifa. Nataka kusikia pia kutoka kwako mwalimu, ni kwa kiasi gani unatamani wewe pamoja na benchi la ufundi zima kutoa ubingwa wa shirikisho msimu huu kama hilo litafanikiwa?
Nikidhani pangariki mapema kuwaza kombe. Kila mtu anacheza, kila mtu mwenye anacheza kwenye mashindano yoyote anacheza natafuta ubingwa, lakini twende hatua kwa hatua. Acha twende tutafute performance nzuri kule Bamako, afu tutapanga mikakati mingine ya kufuata. Asante sana.
Mwalimu, asante.
Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito.
Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Hatari hiyo. Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.